Hello guys, welcome back to my channel guys. Continue to subscribe to my channel. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. So guys, leo nataka kuzungumzia hasa hasa wenye wanafanya kazi Uarabuni. Wenye wanafanya kazi Uarabuni, onyo kali, onyo kali kwa Mkenya yote. Unajua sisi Wakenya tunakuanga na vierere. Sisi Wakenya tunakuanga na kierere. Kila tukiona kitu inatokea Saudi Arabia, sisi ndio wa kwanza kwanza tunakuanga kupost. So guys, kuna hao wasichana wawili walishikwa juzi. Alafu hata na, yani walishikwa juzi kwa sababu ya kuposti. Unaona hii mambo yenye inaendelea Lebanon. Hiyo mambo guys, kuweni careful. Sasa unajua serikali ya Saudi Arabia si kama serikali zingine. Serikali ya huku inachukulianga vitu zao makini. So kuna huyu msichana aliposti hiyo, mnakumbuka wakati ule watu walikuwa wanasema oh, sijui Lebanon wamesema sijui watu wamesema sijui wakitoka Lebanon watakuja kupiga Saudi Arabia, sijui Gulf yote ijitayarishe, vitu kama hizo. Nafikiri mnakumbuka hizo video. Alafu kuna wale wanaongezeanga chumvi mwanzangu, wanaongezea chumvi, oh sijui Israeli wamesema wakitoka tu Lebanon wanakuja kupiga Saudi Arabia. So guys, sasa hii tukue careful. Kuna wasichana wawili wa Kenya wameshikwa kwa sababu ya kuposti videos, na hizo videos zilienda viral sana. Lebanon, Wakenya wote watoke, yaani watu wote watoke Saudi Arabia, manake fujo itakuja kukua kali. Hiyo vitu sahii kuna watu wenye video zilienda viral kwa TikTok. Kuna watu wako ndani. Wewe hebu fikiria mwenzangu, umetoka kwenu na shida zako, umekuja umepata kitu TikTok, ujui, unachukua na unakiposti. Unakiposti, oh, sijui, unajua hata watu walikuwa waoga mpaka mtu anaingia inbox yangu anasema Sarah, kwani kuko aje? Nasikia sijui Saudi Arabia ndio inakuja kupigwa sijui vitu gani. Watu walieka watu uoga. Mwanzo hizo wiki mbili hata mtu anaingia na kuleza. Hata kuna rafiki yangu aliniambia, yani Sarah umenyamazia hii kitu na hujawahi niambia. Nikamwambia hata mimi sijui, mimi nasikia tu hivyo, lakini hiyo haiwezi kukua Saudi Arabia. Hiyo si rahisi. Wewe chapa kazi, naendelea kuchapa kazi. So guys, hao watu wenye unaeleza propaganda za uongo, sijui Saudi Arabia inakuja kupigwa, hata kama ni YouTube, hata kama ni hapa kwangu nimerekodi video nasema Saudi Arabia itakuja kupigwa, vitu kama hizo, na hiyo video iende viral, wakutane nayo. Unakuja kushikwa mpaka kwa bosi wako mwenzangu, unakuja kushikwa mpaka kwa bosi wako, upende usipende. So huyo msichana video ilienda viral, huyo msichana ako Riyadh, video ilienda viral sana. Yeye anasema ikitoka Israeli wamesema ikitoka huko, ikitoka Lebanon inakuja Iraq, sasa wanakuja kupiga sijui Saudi Arabia, vitu kama hizo. So guys, vitu kama hizo zinafanya watu waingie matatani. Hiyo ni onyo kali, onyo kali. Wakenya wote wameonywa. Hii ilikuwa kwa gazeti. Wakenya wote wameonywa hii, wameonywa Wakenya wote, manake Vikenya vinakuanga vierere, nakwambia Vikenya vitaki kuona kitu. Yaani Vikenya ni Vikenya tu, yaani Vikenya ni Vikenya tu. Vikenya vitaki kuona vitu zina, yaani nakwambia hata ukiangalia kwenye hizo video watu walikuwa na posti kwa TikTok, hakuna Mganda hata mmoja, hakuna hata mkandama mwingine, hakuna inji ingine, hakuna Mganda, hakuna hata Mpilipino. Yaani watu wote wamenyamaza, lakini Kenya vierere nakwambia, wanafikiria vile wanataka kutoa Gachagua kwa kiti, ndio pia wanataka kufanya mpaka Saudi Arabia ati ni kama Saudi Arabia itakuja kulipuliwa. So Wakenya wanaundanga tu. Yaani Mkenya ni yule mwenye analala, akiamka anaamka na content tayari. Yaani Mkenya ni yule anakuangalia hivi, akikuangalia ashapata content tayari, anakuja kuiposti. So guys, tukue careful. Kama uko na media yoyote, kama uko na YouTube, uko na TikTok. Sasa TikTok, unajua TikTok unaposti kitu dakika kidogo ishaenda viral. Alafu ujue vile wewe unaona video za hao, unakutana na video za hao Arabu, ndio pia wao wanakutana na video zako. Alafu siku hizi kila mtu ako TikTok. Siku hizi si vile tulikuwa tunasema ati hao wako sijui TikTok yao hawezi kukuona, hapana. So mmoja ukimwona alafu tena ushikwe, hiyo inakuwa shida kubwa.
So guys, mimi nilikuwa nawaambia tu tukue careful. Hii kusema Saudi Arabia sijui inakuja, sijui tumeambiwa tutoke, Na hao wote ni Wakenya tu, nawaambia Waganda hata hawana hiyo shughuli. Waganda hawana hiyo shughuli. Hata ukiangalia wale walikuwa na post kutoka Qatar, tumeambiwa tutoke huku tuende wapi? Hakuna fujo na hakuna fujo yoyote. Usione kama hii serikali inakuanga ni serikali ingine ya ajabu sana. Unaona Saudi Arabia wanafuatanga, hawajui ongo. Unaona Kenya sahii hata ukikuwa mwizi tu kama yule mwizi mwenye aliua wale wamama tuliambiwanga alitoroka. Mnajua kama alipatikana? Hakuwahi patikana mpaka leo. So Kenya kitu inatumikanga na ni ongo, na huku hawajui mambo ya ongo mwenzangu. Huku kama ni kufungwa unafungwa unless ukuwe na mtu wa kukutetea. So guys, tukue careful ukiposti kwa media yote. Ukiposti kitu chochote kuwa tu mwangalifu, kuwa tu mwangalifu. Na ukuwe na hiyo kitu ni cha ukweli. Hicho kitu unachokiongea ni cha ukweli. Juu unajua mambo hii ya vita ni mambo ingine ya hali ya juu sana. Si mambo yenye hata Kenya yetu, hata president wetu anaweza kuichukulia kwa urahisi. Ni mambo yenye mtu anaweza kuichukulia kwa uzito zaidi. Manake ukiangalia vile walilipua huko ni Lebanon, si kitu rahisi na ni kitu chenye kinakaa kinapangwa mpaka kinapangika. So guys, tukue careful. Hizi media ndio zilikuja, lakini wewe hebu fikiria saa hii umekaa hivi, bosi wako hajuangi kama uko TikTok wala hajai kutana na video yako. Unajua kuna wengine wanaposti hata kama hujaposti sura, umeweka video umeiposti, lakini katika ile video zako kule chini kuna sura yako, kuna kila kitu chako. So kuna kila kitu chako, na ujue huku yani sijui huku wanatumianga nini, unaweza kushika ukiwa popote pale, hata kwa bosi wangu. Hata saa hii mi video yangu naiposti saa hii naweza kuchukuliwa mpaka tu hapa kwenye niko. So guys, tuangalie mambo mengine, tuangalie, tukue makini na vitu zenye tunapost. Hiyo ni onyo, na wameonywa Wakenya wote. Hata sasa hii ukiingia wale wanapeananga ma advice kwa TikTok, mtu atakwambia ukweli. Hata ukienda kwa kamati utasikia. Hii ni onyo kwa yoyote anayeposti kitu yenye hana uhakika nacho. Mwenye anaposti video ya hana uhakika na hicho kitu, ukae tu hivi, wewe unangojea mshahara, unasikia tu unasikia watu wanagonga, we ni shagala, shagala weni, shagala weni, tara ina tani ile hivi mushikila jimi jawal. Aya, unapeana simu. Ukipeana simu wanaangalia hivi TikTok, hivi na vile huko wanaitanga vibaya, hivi TikTok, TikTok, hivi TikTok, huko wanaitanga TikTok, hivi TikTok. Wakiangalia mwenzangu wanakutana na mavideo zako, wanakutana na vile umeposti, oh sijui rais wa hapa amekataa, amesema hapa watu Kenya wote waondoke, na wewe unaona hata wengine hawaposti. Wewe sasa, wewe kwa vile unataka followers, na imagine mtu anafanya hizo vitu zote na TikTok hailipi. Yaani wewe upate, mimi kuna video TikTok niko na follow, niko na iko na views 100,000, sijui ni 100,000. Niko na video ilikuwa na laki ngapi? 400,000, sijui 400,000 ama laki ngapi? Sijawahi lipo hata sumni, sijawahi lipo, sijawahi pata hata shilingi. So guys, tukue careful, angalia kitu yenye una post. Kama we ni mkandama, fuata kile kilikuleta. Ukiona hii kitu nitaposti kiniletee shida, wachana nazo. Ukiona hii kitu, fata kitu yako. Hakuna kitu inakuanga na shida na ujue saa hii ukienda Kenya tena kurudi inakuanga ngumu. Hakuna kitu inakuanga ngumu kama umepanga, mimi Sarah nataka nifanye kazi huu mwezi, nifanye hii na hii. Alafu ushikwe wewe uwekwe jela ya huku. Nani atakusaidia? Na ujue huku hakuna mtu mwenye wa kwenu atakuja ati wacha niende Saudi Arabia nikaangalie pahali Sarah amefungwa. Manake pesa zinakuwa mingi. Fare yenyewe ya kukuja huku ukate visa na ukuje huku ni pesa ngapi? Ni pesa mingi. So unapatia wazazi wako mawazo, unapatia familia mawazo, unapatia familia, hata watoto wako pia unawaacha ngizani. Ulikuja kuwatafutia, umeshikwa. So guys, kuweni careful ukiposti chochote, kama ni FB, kama ni TikTok, kama ni YouTube, kuwa makini kuhusu sheria za hapa. Yaani kuhusu hiyo mambo ya Lebanon, hizo watu wanapigana huko Lebanon. Hasa hasa kuhusu hizo vitu, Mtu usishinde ukisema Saudi Arabia kuna kuja kupigwa, nakwambia. Nakwambia badala ipigwe wewe ndio utapigwa na Mwarabu na uwekwe ndani na ukae huko uozee mpaka huko ndani. Juu ukishawekwa ndani mwenzangu umewekwa. Huku si Kenya ati watakuwa wanashinda kukuja kukuletea hata kitu. Wewe ukiwekwa huku umewekwa. So guys, na pengine hukuwa na uhusiano na watu wazuri wenye wako nje, pengine makempoi hawakuwahi kukujua, umetolewa kwa contract tu ukawekwa kwa ndani pap. Ukitolewa kwa contract unawekwa ndani, au wenye wanakujua sana sana ni wale mko nao kwa groups. So itakuwa ngumu hata mtu kukusaidia. So guys, tukue careful kwa kitu chochote unaposti. Ukiposti kitu kuwa makini nacho. Watu wanashikwa na si mmoja, watu wanashikwa, watu wanashikwa. We kama uliposti video yako TikTok imeenda viral, delete mwenzangu, manake utashikwa, utafuatiliwa kwenye huko, utatolewa katikati ya bosi wako. Hebu niambie umepoteza vitu gani? Utasaidiwa na nani? Saa ingine embassy inaweza kukusaidia lakini sio sana guys. Kwa hivyo be careful, subscribe to my channel, join my membership. Na wapenda, nilikuwa naumwa na kichwa lakini sasa nasikia poa. Sina wapenda. Mwah.